Namshukuru Mungu kwa neema hii ya ajabu ambayo ametupatia siku ya leo. Sauti, msiwe na hofu. Wiki nzima nimekuwa katika hali ya mafua, mpaka nilikuwa naambia Mungu vitakuwaje, lakini nashukuru Mungu, hope naisikika. Nasikika. Ninamshukuru Mungu kwa siku ya leo kwa sababu ameitengeneza yeye mwenyewe, tukazidi kumtukuza na kumwinua na kumwabudu, maana anastahili kuabudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mzima na familia yangu na bado tunamtukuza Mungu, maana hatuna budi. Yaani kivyovyote hatuna budi, lazima tumtukuze Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi sitahubiri, tutafundishana. Maana nimeona hiyo ndio system baba mchungaji kwa sasa anaenda nayo. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunafundishana sote. Baba pale atatueleza kama tumekosea atajua. Bwana Yesu asifiwe. Na dhimu yetu ya leo tutaangalia kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu. Na kabla nianze kuhubiri, Brighton, njoo. Amebeba mizigo mingi. Nataka mwenye Bible kubwa. Yes. Tosha. Shika hii Biblia. Pale tunamwangalia amebeba mizigo mingi. Na hii Biblia venye ameishikilia inafaa ishikilie vile. Vile ndo anafaa ishikilie. Si unaona amechoka kwa sababu ana mizigo. Amechoka kwa sababu neno la Mungu limepewa nafasi. Limepewa nafasi. Kumtumikia Mungu kumepewa nafasi. Anaenda kakae. Aregesha mifugo kwa wenyewe. Bwana Yesu tulionayo, tunabeba mizigo yetu inatuzuia kumtumikia Mungu. Tunashikilia ile tu, ile unabambanya bambanya kama venye Bryson ameshikilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na sote tu watumishi wa Mungu. Sote tu watumishi wa Mungu. Na kama sote tu watumishi wa Mungu, ndiposa tuko na mchungaji. Ni mtumishi lakini sote tu watumishi, maana kuna utumishi. Na katika kutumikia Mungu, utumishi ni nini? Ni kushirikiana pamoja na Mungu. Kushirikiana pamoja, mahusiano ya kufanya nini? Kumfanyia kazi. Mahusiano ya kumfanyia nini? Kazi. Ndipo kwa kuja kumtumikia, utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuanzia leo wewe jijue ni mtumishi. Mchungaji mpatie nafasi yake ya uchungaji. Wewe ni mtumishi. Yule ni mchungaji anayelinda nini? Kondoo walio watumishi. Anayelinda kondoo walio watumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumpatie nafasi mchungaji tukiwa watumishi. Kwa mchungaji itakuwa rahisi kumtumikia nani? Mungu. Maana sote tu watumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni namna gani ambayo kama mwanadamu unamtumikia Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nitaiweka ya kwanza. Kwanza ni kujitoa wewe mwenyewe uwe ibada. Wewe mwenyewe uwe
ibada.
Hebu ambia jirani yako, mimi ni ibada. Mimi ni ibada. Yes. Wewe mwenyewe ujitoe uwe ibada. Warumi 12 anatuambia Paulo, basi ndugu zangu nawasihi kwa rehema zake Kristo, itoeni mili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu, maana ndiyo ibada yenye maana inayompendeza Mungu. Tena anashuka chini, anatukanya, wala tusifatishwe na namna ya dunia hii, bali tugeuzwe upya nia zetu, Tuyajue hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo tunajaribu kuambiwa ya kwamba tukapate kuitoa hii mili yetu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, si chafu, takatifu, kwa sababu ndio ibada yenye maana sisi watumishi inayompendeza Mungu. Tena anazidi kutuonya hapa chini, tusifatishwe na namna. Alijua kuna namna ya dunia hii, mavazi ya kigeni ambayo Brighton alikuwa amebeba, alijua yapo yatakayokufanya neno la Mungu usifanye nini, usilishikilie. Lakini anatuhurumia kwamba tugeuzwe upya nia zetu, tuyajue hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema. Ukigeuzwa upya katika utumishi wako na Mungu, utapata kuyajua hakika, tena hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, sio mabaya, yaliyo maana. Anakwambia ninayajua mawazo ninayowazia ni mawazo yaliyo mema, sio mawazo mabaya, ya kutupa matumaini siku za mbeleni. Bwana Yesu asifiwe. Namna gani nyingine nitapata kumtumikia Mungu mimi mtumishi? Kwa sifa na maabudu. Kwa sifa na maabudu. Zaburi 156, Zaburi 156 inakwambia kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Na sote hapa tuko na pumzi, maana mfu hawezi kumsifu Bwana, mfu hawezi kumwabudu Mungu. Lakini ni mimi na wewe tulio watumishi tukasimame tumsifu Bwana, maana hiyo ameiweka, lazima tuifanye. Bwana Yesu asifiwe. Namna nyingine, kwa dhabihu na sadaka. Kwa dhabihu
Na sadaka.
Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia baba yetu wa imani Abrahamu, kwa muda wote alikaa hana mtoto na akapata mtoto, na pale pale mtoto amepewa, Mungu akamtaka yule mtoto amtoe nini? Dhabihu. Amtoe nini? Na tunaona Abrahamu licha ya yote alitii. Licha ya yote. Sasa sisi watumishi wa leo tujiulize, anayetupatia ni nani? Je, tunamtolea? Ama tunapoambiwa nimekupa hiki, mimi sehemu kidogo tu ndio nataka, tunatoa? Tuko wachoyo. Na mwenye ametupatia yeye yataka kidogo tu, kile kingi. Lakini nataka tuangalie baba wa imani Abrahamu. Licha ya vyote, huyu mtoto amekuwa amemlilia kwa muda mrefu, na alipoambiwa na Bwana alifanya nini? Alitii utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii kwa kanisa fungu la 10 tunatoa. Wewe ni mtumishi, mimi ni mtumishi. Shukurani tunatoa. Wewe ni mtumishi, mimi ni mtumishi. Tujitafakari, tuangalie baba wa imani, mtoto wake wa kipekee, na akamtoa kuabudu, kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tukageuze upya mioyo yetu leo, tuwe watumishi wa kumtolea Mungu kwa dhabihu na sadaka, maana kunayo mema zaidi ambayo atatupatia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe Wakristo walio watumishi hohehahe, wasiojielewa, wasioenda kulingana na maagizo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yes, tuache Ukristo wa kulalalala, tuache Ukristo. Tusilale, tusiwe maembe lala, tuamke. Na Wakristo sasa tumejibeba, tunajipenda. Si tunajua kuku broiler? Kuku broiler tunamjua? Yes. Sisi sasa watumishi wa leo tunaomtumikia Mungu, tuko kuku broiler, hatutaki dhoruba, hatutaki shida katika utumishi. Tunataka nywe. Bwana Yesu asifiwe. Si tunataka kama kuku wa grade, yani faster faster. Si within 3 months mkuku amekuwa na anachinjwa. Hivyo ndio tunataka za haraka haraka. Lakini leo nataka nikwambie wewe kama mtumishi, wewe kama mtumishi, hakuna nywee katika utumishi. Hakuna nywee katika utumishi, lazima utakipitia. Bwana Yesu asifiwe. Ili unyooke uwe yule mtumishi ambao Mungu anafanya nini? Anataka. Tukiangalia Musa, Musa alikuwa mtumishi, lakini Mungu akamwinulia nani? Farao. Bwana Yesu asifiwe. Wewe Farao akiinuliwa, umeachana na utumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Farao akiinuliwa, umeachana na nini? Nimeomba, nimechoka na sipati. Bwana Yesu asifiwe. So tusiwe Wakristo wa kuwa kama kuku wa grade. Tuwe Wakristo ambao tuko jeshi, maana sisi ni jeshi lake. Na ndiposa Musa alipata kusimama licha ya mapigo yote ya Farao venye kulikuwa kunaenda, lakini alipata afanya nini? Kusimama. Yesu naye tukiangalia katika utumishi wake, si yeye alikuwa ni mwana wa Mungu, amekuja kutumika duniani. Hii kazi ilikuwa rahisi kwake? Si waliomwinukia ni makuhani. Bwana Yesu asifiwe. Waliomwinukia ni nani? Makuhani. Hao hao ndio wakaenda wakafanya nini? Wakamsulubisha. Lakini at the end he is alive and living. Bwana Yesu asifiwe. So pewa hiyo roho ya utumishi wa Kristo. Licha ya Farao, licha ya wale wote ambao wamesimama katika utumishi wako, usiangalie leo, angalia kesho, maana Mungu anakuandalia mema, na huwezi yapata mema mpaka uyapite ndio upate kuyareceive. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tushuke tuangalie faida za kumtumikia Mungu. Faida za kumtumikia Mungu. Na before tuangalie faida ya kumtumikia Mungu, wacha tuangalie mbona tumtumikie Mungu. Mbona tumtumikie Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Na nitayaleta kwa maisha ya Yesu. Nitayaleta kwa maisha ya Yesu. Inapasa tumtumikie. Tukiangalia Luke 4:8, mwenye ana Biblia, Luke 4:8, mwenye Bible.
Luka 4:8. Nitasoma. Yesu akamjibu, imeandikwa, mwabudu Bwana Mungu wako na umtumikie yeye peke yake.
Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa msujudie Bwana Mungu na umwabudu yeye peke yake. Alisema tumwabudu na vitu vingine? Alisema yeye peke yake. Ndiposa tunamtumikia nani? Mungu. Tukiangalia tena katika Mathayo 4:23. Mathayo 4:23. Haya ni maisha ya Yesu katika utumishi. Leo kunachelewa, so hakuna simu.
Mathayo 4:23.
Ehe.
Yesu akapita katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao, akihubiri habari njema za ufalme na akiponya kila ugonjwa na kila aina ya maradhi miongoni mwa watu.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu alitembea kufanya nini? Utumishi. Alitembea kufanya nini? Mimi na wewe ni kipi tunafanya katika utumishi? Yeye ni mwana wa Mungu, aliye Mungu, aliyekuja kwa mfano wetu. Tunaambiwa alitembea, hakuna mahali alizegazega, alifanya kazi. Kufanya nini? Utumishi. Na tukizidi kuangalia Mathayo 20:28 ama Yohana 30:12 mpaka 13, tunaona Yesu wakati wa mwisho anachukua maji anawaosha wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Yesu alifanya hivi? Licha ya kwamba yeye ni Mungu aliyekuja kwa mfano wa mwanadamu, akachukua maji akawaosha wale wanafunzi wake. Si ni utumishi huo? Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwenyewe akachukua maji akawaosha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumefanywa kuwa watumishi, tukavae vazi la Yesu, tukafanye yale Yesu alituachia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alituachia tuifanye kazi na akatuachia msaidizi, hakutuacha sisi wenyewe, wa Roho Mtakatifu. Je, tunamtumia? Bwana Yesu asifiwe. Ama amelala?
Amelala. Safari ataamka. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ataamka. Kwa sababu kabla wewe ukimbilie mchungaji, wewe mwenyewe umefanya nini wakati shida imekupata? Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe umeplay part gani kama mtumishi? Ndio likushinda ukimbilie mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Sote tu watumishi wake Mungu. Tuvae vazi la Yesu alilotuachia. Tuachane na mavazi ya kidunia. Biblia inakwambia mavazi ya kigeni. Tuachane na mavazi ya kigeni, tuvae vazi la Yesu kwa utumishi bora. Utumishi si bora utumishi. Kama askari wetu wa Kenya. Wale si ni bora utumishi. Sasa sisi ni jeshi la Yesu. Lazima tuvae silaha za Injili, silaha za imani, tuwe jeshi ambalo liko tayari wakati wowote. Maana tu watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie Paulo. Paulo, kama kuna mtu alitesa wa Kristo ni Paulo. Aliwaua akijua anafanya mapenzi ya Mungu. Aliwaua. Lakini alipokutana na Yesu akavishwa vazi jipya na akaitangaza Injili ya Kristo. Na akawa kati ya wale makuhani ambao leo tunamsoma. Bwana Yesu asifiwe. Nilipowaambia tugeuzwe upya nia zetu, ninataka niwalinganishe na Paulo. Haijalishi maisha yako yamekuwa vipi, haijalishi umepitia vipi, ni wakati ambao ukasimama ukavae vazi jipya la Kristo, ukasimame uwe Paulo wa leo kwa ajili ya kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana amekutana naye anaenda Damasko. Hapo ndipo alikutana na Yesu. Wewe ni wapi unangoja kukutana naye? Ikiwa kwa kanisa kila Jumapili upo, wapi unakutana na yeye? Bwana Yesu asifiwe. Na unapo kama utampata hapa, huko unakwenda, huko huko unajua ni wapi. Bwana Yesu asifiwe. Huko ndo ataenda akakutane na wewe. Huko ataenda akakutane naye na itakuwa aibu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa imagine umeenda kule, watu wanasema kwa kina babu. Umekuwa mgonjwa, umeenda kule, alafu mauti yanakupata huko. Na venye wanadamu ni wadaku. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya mazishi hata mtoto mdogo atajua alikufia wapi? Aibu inaingia kwa mchungaji. Anakuwa ni mshirika wa nani? Unaona mchungaji pia anakukana. Hiyo siku hata ataendesha ibada ya mazishi, hakujui. Kama wale wanaosema Bwana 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 Bwana, iko siku watakuja kukataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watumishi bora. Tuwe watumishi bora. Tuwe watumishi bora. Tugeuzwe upya nia zetu kama Paulo alivyogeuzwa nia, akasimama kuifanya kazi ya Bwana. Maana alikuwa muovu wa kuua, lakini leo hii si tunamsoma Paulo. Sasa Mungu ametupatia rehema asubuhi ya leo, tukageuzwe upya nia zetu ili tukalivae vazi la heshima, la utakatifu, la utukufu kwa utumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Faida ya kumtumikia Mungu. Maana tunapomtumikia Mungu hutubadilisha mioyo na hata mwili, kiroho na kimwili. Si kiroho peke yake, kiroho na kimwili. Nataka tusomee Kutoka 23:25. Kutoka 23:25.
Kutoka 23:25 inasema, utamwabudu Bwana Mungu wako na baraka zake zitakuwa juu. Nitarudia 25. Utamwabudu Bwana Mungu wako na baraka zake zitakuwa juu ya vyakula vyako na maji yako, nami nitaondoa maradhi miongoni mwako.
Endelea.
26. Na hakuna atakayeharibu mimba wala atakayekuwa tasa katika nchi yako, nami nitakupa maisha makamilifu. 27. Nitapeleka utisho wangu.
Nitapeleka utisho wangu mbele yako na kufadhaisha kila taifa utakalolifikia. Nitafanya adui zako wote wakupe kisogo na kukimbia. 28.
Amen. Tuachie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka 23:25. Hapa Bwana tumekumbushana ya kwamba Mungu anatubariki kiroho na kimwili. Na tumeambiwa atabariki chakula na maji. Atabariki chakula na anajua tutakula na tutakunywa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anasema aliye mtumishi wake atabariki chakula na maji. Nataka tuangalie Danieli, hiyo Danieli tu 1:8 utajisomea mwenyewe. Danieli wakati yuko kwa King Nebukadnezar pale kukawa na hiyo feast, eh? Lakini Danieli kwa sababu alikuwa analilia Mungu, akaona ni unajisi kile chakula, akasema mimi nitakula maboga na maji peke yake. Alafu wacha tuangalie hao wanaokula cha wafalme. After hiyo muda sasa, nani atakuwa ananawiri? Bwana Yesu asifiwe. Akasema nani atakuwa? Na baada ya huo muda Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego walipotokezea hivi, ni wanaume wanaonawiri. Kwa nini? Watumishi walikataa kuingia katika maagano yale, mavazi ya kigeni, wakakubali kumtumikia nani? Wakakula mboga na maji. Kule kuna nyama choma, kule kuna machips, kule kuna mapiza, lakini Danieli hakuyaona hayo, akasema mimi nitamtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini leo hii tunakimbilia machipsi, tunakimbilia kuku, tunakimbilia mapuza, hatufati lile la Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati tukabadilike, maana wanaume walipotokelezea hivi wananawiri. Wale wa chakula cha wafalme wakija hivi hawana stamina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo Mkristo wa leo uliye mtumishi, unatakikana ukavae ule uchungu, uache kuwa, poleni, nilikuwa nataka kutumia neno lingine, tuache kuwa yani mayai mayai. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kidogo wewe umeachana na utumishi. Lakini Daudi akasimama na alinawiri. Bwana Yesu asifiwe. So chakula unachokula, Mungu anatuambia ya kwamba aidha ni cha kiroho ama ni chakula cha kawaida, Mungu atakibariki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakibariki. Tena anarudi tena, tunapewa ahadi nyingine, ataondoa magonjwa. Watumishi, atawaondolea nini? Si kwamba hamtaumwa, mtaumwa sana, lakini ataondoa. Shuhuda nyingi tuko nazo. I am a living testimony. Mchungaji is a living testimony. Aliondoa nini? Leo hii ni mwezi na wiki mbili sijakunywa dawa za moyo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ataondoa nini? Ataondoa magonjwa. Maana alitundikwa msalabani akafanyika laana, na kwa kupigwa kwake tukapata kupona. Tena akatuahidi ya kwamba ataturudishia afya na ataziponya jeraha zetu. Yeye mwenyewe ndio amesema. Bwana Yesu asifiwe. Mbona unatumika kule? Hizi ahadi ya mzioni ni nzuri. Mbona utumike kule? Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi ni mtumishi kuanzia leo. Mimi ni mtumishi kuanzia leo. Yes, tunakuwa watumishi, jeshi la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tena nazidi kuletewa ahadi ya kwamba hakuna kuharibu mimba wala tasa. Hakuna kuharibu mimba wala tasa. Bwana Yesu asifiwe. Hii nitaileta kwa upande wa huenda kuna mambo ambayo unayafanya lakini hayatimiliki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo kila ukipanga unapanga lakini hakuna project inaendelea. Yaani unaachia tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nimekazana nataka kumtumikia Yesu. Jaribu likikufanya pui, mimba inaharibika. Mimba maana yake ni kuzaa baraka. Wewe utumishi wako umeuweka mayai mayai, ukipigwa hivi mimba inaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati Mungu anatuambia tugeuze upya nia zetu, tusiharibu mimba. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kama jeshi, Tukapate kumfanyia kazi, mimba zetu zikatoe baraka, tukazihesabu baraka, maana ni ahadi ambayo ametupatia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu ambazo tumekaa katika maisha ni hivyo hivyo, miaka nenda miaka rudi, utasa, hakuna mazao, hakuna mabadiliko, hakuna improvement, hakuna chochote, tasa. Mpaka lini? Mpaka lini? Na wewe ni mtumishi wa Mungu. Lazima Mungu afanye jambo ni kwa ajili ya ahadi ambayo ametupatia. Lakini hayo ni wakati umejitoa kuwa mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Maana ameahidi atatenda. Ametuambia yeye mwenyewe katika Yoshua 1, je, si mimi niliyewaamuru muwe na moyo wa ushujaa na uhodari, sitawaacha wala sitawapungukia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe unapopitia ile shida, Mungu ameniacha. Unapopitia machozi, Mungu hanitaki. Unapolia na magonjwa, Mungu amenilaani. Leo umeambiwa ukapate kuamka, kwa sababu anaenda kufanya jambo jema jipya. Wakati unaubadilisha moyo wako, wakati unauinua moyo wako, unashusha moyo. Yesu asifiwe. Unanyenyekea, unakuwa mtumishi, ili utasa ukatoke, heshima ikapatikane, kicheko kikaondolewe, cha kuchekwa ukapate heshima, machozi yakafutwe, ukapate kicheko. Bwana Yesu asifiwe. Ukaingia malangoni mwake na sifa moyoni, maana hayo ambayo ameyatenda si Bwana mwingine, ni yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Utumishi bora. Bwana Yesu asifiwe. Utumishi bora, sio bora utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia Zaburi 91 14 15. Kwa kuwa amekaza, endelea.
Zaburi 91
14 15.
14-15 inasema, Bwana asema, kwa kuwa ananipenda nitamwokoa, nitamlinda na kuwa anakiri jina langu. Ataniita nami nitamjibu. Nitakuwa pamoja naye katika taabu, nitamwokoa na kumheshimu.
Bwana Yesu asifiwe. Bado ni mtumishi bora huyo. Ya kwa kuwa amekaza, hajaachilia, amekaza kunipenda. Amesema nini? Ataniokoa, atatuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa amekaza, si kwa kuwa amelegea. Hiyo tunaisikia. Kwa kuwa si kwa kuwa amelegea kunipenda. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa. Na kuna ahadi atamweka juu. Atamweka, atamuita, utamuita naye atakuitikia. Bwana Yesu asifiwe. Na tabuni atakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni mara ngapi tunamuita alafu tunaachia katikati, maana tumechoka. Lakini neno la leo linasema kwa kuwa amekaza. Ndugu, ni ukaze kumpenda. Bwana Yesu asifiwe. Sio kuachia katikati, unakaza kumpenda ili ujapo kumuita atakuitikia na atakuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Si kumuita kilegevu legevu, hapana, unakaza. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile unafunga belt, si unakaza, uiache ulegevu legevu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukiacha ulegevu nguo zitaanguka. Mbona unaangusha nguo zako? Mbona unaangusha nguo? Utumishi bora. Utumishi. Kukawa kuna mtumishi mwenye amemtumikia Mungu vizuri, na akawa akona mifugo ya ng'ombe, na baada ya kuwa akiuza maziwa yanabaki, maana amemtumikia Mungu, baraka zimeachiliwa katika boma lake, anapeana majirani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku nyingine mtumishi akafanya hivyo, na asubuhi wamepewa maziwa, akaondoka. Zile ng'ombe zikakata kamba, kuna shimo karibu, ng'ombe mbili zikaingia ndani ya shimo. Wale wenye wamepewa maziwa asubuhi, oh, ni ng'ombe za yule jirani, alikuwa anajisikia sana, Wacha tuone atafanya nini sasa. Na kila siku anawapatia maziwa bure. Anawapatia maziwa Lakini tunataka kumuona atafanya nini.
bure.
Bwana Yesu asifiwe. Utumishi. Yeye hayuko. Wale ambao wamekunywa maziwa asubuhi amewapatia bure. Lakini wanasema tunataka kuona tumuone atafanya nini. Wakaja wengine, huyu mtu anajidai ana pesa, anaenda anatulisha maziwa. Naona venye wanadamu wako watumishi ovyo. Sasa huyu, hizi ng'ombe hapa ndani tuzifunike na mchanga. Tuzifunike, tuzizike zima nzima. Bwana Yesu asifiwe. Tunazizika mchanga. Po po po. Sasa ile wakimwaga ng'ombe zinafanya fanya hivi, mchanga unarudi chini. Wanaendelea wanamwaga wanamwaga, ng'ombe zinafanya fanya hivi, narudi chini. Wanaendelea wanamwaga wanamwaga, ng'ombe zinatikisika, zinarudi juu, mpaka mara ya mwisho ng'ombe zikatoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utumishi bora. Mungu anakuokoa hata kama haupo. Vita si vyako, ni vyake. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa penda sana kuwa mtumishi bora. Penda sana kuwa mtumishi bora. Maana watakutingisa unasimama. Watakutingisa unasimama, kwa sababu ni ahadi amekupa ya bure. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni kuwa mtumishi bora tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mara nyingi kwa kanisa letu tumekuwa hawa watumishi tunaozika wenzetu. Tunawazika. Bwana Yesu asifiwe. Tunawafanya nini? Lakini kwa mtumishi aliyesimama, you will never succeed. Because who is in them is greater than who is in the world. Yeye hapigani vita, Mungu mwenyewe anampigania. So penda sana kuwa mtumishi bora. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na anakuambia atakuweka juu. Atakuweka juu. Atakuweka juu. Si chini. Si upande. Si upande. Utakanyaga meza ambazo hukustahili. Watu wakushangae kwa sababu umependa, umekaza kumpenda. Atakuheshimisha. Mahali ambapo gavana yuko utashtukia umeitwa. Mahali ambapo baraza la wazee lipo utashtukia umeitwa. Maana neema ya kibali uliyo nayo, rehema ulizo nazo si za kipekee. Si za mwanadamu. Maana umechagua kuwa mtumishi bora. Atakuweka juu. Atakutoa chini. Huenda umeishi maisha mabaya. Watu wanashangaa na wewe kila siku kanisani, kila siku analilia Mungu, lakini hakuna utofauti. Wewe endelea kukaza, maana siku yako inakuja. Atakuinua kutoka mavumbini, akuketishe pamoja na wafalme, mule meza moja na wafalme, kwa maana ni ahadi ambayo ametupatia. Haleluya. Yes. Mkristo ngangari. Mkristo, tuache kuwa kuku wa grade. Tuache kuwa kuku. Yes, tuache kuwa kuku wa grade. Ni jambo linafanyika katika nyumba ya Mungu kuwa mstari wa kwanza. Kiwa kifedha huwezi, kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Kifedha huwezi, kimwili. Kimwili maarifa unatoa na kazi ya mikono unafanya. Bwana Yesu asifiwe. Tunakataa kuzembea katika kazi ya Mungu. Tunakataa ulegevu katika utumishi wa Mungu. Maana sisi ni jeshi na jeshi lake halijawahi shindwa. Jeshi lake linasimama na linapata ushindi. Because we are conquerors, more than conquerors in every battle. Oh. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuache kuwa Wakristo mayai. Tena nilikuwa nataka kusema mayai visa. Unajua afadhali mayai ya kawaida tunaweza karanga tukakula. Visa si tunarusha. Maana mti usiozaa matunda unafanya nini? Yes. Unakuwa disconnected. Maana wewe si kati ya mwili wa Kristo. Hayo yako ni matunda zabibu mwitu. Na Kristo yeye anataka zabibu ambazo zimeiva, zinatoa divai iliyo tamu, yenye manukato, yenye kupendeza. Unapokunywa unalewalewa na Kristo, maana ni damu ya Yesu ambayo imeingia ndani yako, inazungumza mema, inatangaza heshima, inatangaza baraka, inatangaza kuinuliwa. Nani aliye kama Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Tupende kumpenda Mungu. Tupende kumpendeza Mungu. Tupende kumtumikia Mungu, maana ni mwaminifu. Hajawahi tuacha.
Hajawahi acha mwenye haki akaibika. Daudi kasema, nilikuwa kijana na sasa ni mzee, sijawahi ona mwenye haki ameachwa na Mungu, wala watoto wake kula mikate barabarani. Wewe mbona watoto wanakula mikate? Angalia utumishi wako, ubadilishe njia, uwe bora, ule mikate ambaye inanawiri katika meza za wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuache kung'ethia. Unapoitwa wewe ni jeshi, ni jeshi. Simama kama jeshi. Ni mwanamke lakini jeshi. Anaangalia kale kama mwanamke nguvu yake ni nani? Unakwambia ni Mungu. Unaambia ni nani? Ni Mungu. Unaongea na dharau. Unajua nini? Dharau. Tuna viburi vya Kristo. Viburi vya nini? Vya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tuache kujililia lilia. Wewe uliye naye ni mtu wa thamani, mtu mwenye nguvu, mtu mwenye uwezo. Akiingia yote yanatawanyika. Alisema wanakuja na njia moja, anawafanya njia ngapi? 7. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mtumishi bora. Kuwa mtumishi si bora mtumishi. Maana ahadi zake ni kweli na ni amina. Bwana Yesu asifiwe. Wakolosai 3:23, 25. Kumtumikia Mungu.
Wakolosai 3:13.
23, 25.
Sorry, 23. Lolote mfanyalo fanyeni kwa moyo kama watu wanaomtumikia Bwana na si wanadamu.
Yes. Mfanye kwa moyo. Kazi ya Bwana ifanywe kwa moyo, sio kubembelezwa wala kusukumwa. Wewe ukitaka kubembelezwa utaachwa kule, watu wanaelekea Kanani, wewe umebaki kwa nani? Farao. Watu wanaenda Kanani na Musa, wewe uko wapi? Kwa Farao. Maana umeamua kuwa kizembezembe. Hakuna uzembe ndani ya Kristo. Gari linaenda kasi, gari linaenda, hakuna kuachwa huko. Tunaelekea wapi? Kanani. Na lazima tuingie wapi? Kanani. Maana hiyo ni ahadi ambayo ametupa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuache kuwa kizembe. Hakuna Kristo zembe. Hakuna hiyo. Hakuna. Bwana hataki mtu zembe. Sema Bwana hataki mtu zembe. Anataka soldier. Soldier in Christ. Soldier in. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya Mungu ifanywe kwa moyo, sio kubembelezwa wala kusukumwa. Hakuna mtu ameweka kubembeleza mwenzake. Unataka ufanya, hutaki usifanye, lakini cha Mungu kitafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Maana wewe ukizembea watu wanakimbilia baraka. Wewe ukinyegea watu wanakimbilia baraka. Watu wanainuliwa, unalalamika, mbona mimi siguswi? Maana umekuwa mzembe. Bwana Yesu asifiwe. Tunakataa uzembe. Tunakataa katika Hope and Restoration. Kila mtu hapa ni soldier in Christ. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotembea nuru iangaze, maana utukufu wa Bwana umefanya nini? Umetuzukia. Kwa hivyo penye nuru giza hutoweka. Bwana Yesu asifiwe. Lazima giza likimbie, na maisha yetu si giza bali ni nuru, maana aliyetufia ni nuru ya milele, mwanga wa milele. Hakuna giza litakalosimama. Bwana Yesu asifiwe. Tupende kumtumikia Mungu. Tupende kusimama na Mungu. Tupende kumwabudu Mungu. Tupende kumpenda. Iko raha kumpenda Kristo. Iko raha ka chocolate, kama vile unateremsha ka juice barida, fresh barida, si ndio? Iko raha ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akasema, Daudi licha na ufalme wake wote na mali zake zote na jeshi lake lote, lakini akasema, jambo moja ninalolitaka kutoka kwako Bwana, nalo ndilo hili nitakalolifanya, nikae hekaluni mwako, niutazame uzuri wako na nitafakari hekaluni mwako. Jioni na mchana wa leo, ndugu na dada, hebu tamani kukaa katika hekalu la Mungu, ukatafakari uzuri wa Mungu, maana yake ni mema na baraka, ushindi na utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuangalia cheo, hakuangalia pesa, hakuangalia ile jeshi la duniani ako nalo, aliangalia jeshi la mbinguni. Akajua nikisimama na hele katika Ukingi wangu nitavishinda vita. Naye Daudi hakuna vita ambavyo alishindwa, alikuwa mshindi mpaka alipoambiwa na babake, utalala kwa baba zako. Bwana Yesu asifiwe. Mbona na sisi tunalegea? Umepata kakazi ka secretary basi.
Hata hakana pesa.
Bwana Yesu asifiwe. Eh? Umepewa kabosi kabosi tu basi, umeachana na Mungu. Na hapo ulikuja ukilia kwa haya madhabahu, Mungu ukinipa kazi nitakutumikia, nitakujengea. Ulipopata
Pastor akamwona kwa high heel.
Kwa vile sasa. Bwana Yesu asifiwe. Tuache kuwa Wakristo tusio na matumaini ya mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tutamani sana kuwa kama Daudi. Licha ya cheo chako bado unamtumikia Mungu. Licha ya pesa zako bado unamtumikia Mungu. Licha ya utajiri wako bado unamtumikia Mungu. Maana tumeumbwa tumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Hatujakuja kung'edha na kujaza dunia. Maana sisi sasa hivi wenye tunajua ahadi ya kweli ni ya kujaza ulimwengu. Hiyo ndio tunaishikilia vizuri. Hello? Hello? Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo tunajaza ulimwengu vizuri. Hiyo ahadi tunaishikililia. Lakini zipo ahadi nzuri zaidi kuliko hizo.
Mama mpaka waishe huko.
Bwana Yesu asifiwe. Tupende kumtumikia Mungu, tupende kumtumikia Mungu. Na tunapomtumikia Mungu tusiwe na matarajio. Maana sisi tunapotumikia mwanadamu, Mungu yuko tofauti. Hafananishwi wala halinganishwi na yeyote. Na mara nyingi sisi tunapotumika kwa wanadamu tunatarajia malipo, si ndio? Tunatarajia kwa sasa hivi mwisho wa mwezi, si kila mtu anatarajia. Kila mtu anatarajia. Ama ni kama ni biashara unafanya mahali, si kuna malipo. Lakini kazi ya Mungu usitarajie chochote. Fanya kazi. Acha Mungu akupatie yeye mwenyewe. Na Mungu yeye haulizwi ni saa ngapi atakupa, ni wakati gani, ni lini, wakati wowote atakapojisikia atakupa, atakupatia. So tusiwe kama wanadamu, mimi nafanya maana nikifanya Mungu atanipatia.
Yes, mama.
Bwana Yesu asifiwe. Maana tunataka vile vinaonekana, Mungu naye yuko kivyake. Fanyie kazi. Yeye anaweza kukupa baraka za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mara nyingi watu tunalilia baraka zinazoonekana. Hatukimbilii baraka za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Tulilie baraka za kiroho kwa sababu tunapopata baraka za kiroho zinashinda baraka zinazoonekana. Za kuonekana si kwamba hatakupa, atakupa. Lakini usiseme ni lini. Maana wengine tunaacha kuomba kwa sababu tumemtumikia Mungu, tumetaka atupatie jambo fulani, Mungu hajatupatia, tunaacha utumishi. Mungu haulizwi ni lini, hawekewi wakati, wakati wake ukifika. I the Lord, I'll make it happen. At the right time. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tujitoe kwa moyo. Tusitarajie ya kwamba mimi hii wiki nimefunga na kuomba siku 7 sili sinywe, hivyo Mungu atanijibu. Hakujibu. Atanyamaza sana. Maana ana wakati wake. Anajua akikupatia wewe sahihi utakitumia vibaya, huko tayari nacho. Bwana Yesu asifiwe. So huwa tunakufa moyo katikati, maana tumetamani atufanyie, Mungu hajatufanyie. Zaka umetoa, dhabihu umetoa, kufunga umefunga, kutumika umetumika, bado Mungu amenyamaza. Na achana na utumishi. Kumbe hapo Mungu ilikuwa ni wiki ijayo anafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Tusiache kumtumikia Mungu. At the right time, I the Lord, I'll make it happen. Si wakati wako wewe. Mungu anaenda na majira yake. Maana njia zake hazichunguziki. Bwana Yesu asifiwe. Na mawazo yake sio yetu. Wewe unawaza next year nitakuwa na hivi na hivi. Lakini yeye anakuwazia huyu bado hajakuwa tayari. Tampatia wakati fulani, wakati wake.
So tujifundishe subra. Mungu hupenda mtu mwenye moyo wa subra. Moyo wa subra na kukaza kumpenda. Hana alikaza kumpenda Mungu. Alikaza. Kila siku anamlilia Mungu. Penina naye amesimama. Bwana Yesu asifiwe. Vipi wewe? Mimi nimekuja na niko na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Hana akakaza kumpenda Mungu. Lakini alikuwa bado hajakaza vizuri. Bado alikuwa hajakaza vizuri. Alipokumbuka kuna utumishi. Alipokumbuka kuna nini?
Utumishi.
Alienda mbele za Bwana. Akaenda akamwambia Mungu, mimi ninakuja kwako, ninakulilia, ninakuomba mtoto. Akaangalia katika laini yake, katika laini ya mazao yao hakuna mtumishi. Akamwambia Mungu, ukinipa mtoto atakuwa mtumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Ukinipa mtoto hatakuwa wangu, atakuwa. Alipewa mtoto, hakupewa? Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba vibaya kwa manufaa ya kujinufaisha wenyewe, ndiposa hatupewi. Lakini leo kwa kuwa wewe ni mtumishi, chochote unachokifanya, chochote unachomwomba Mungu, wataka kimfanyie nini Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Wataka kimfanyie nini? Wataka kimfanyie nini? Alienda, alikuwa akienda desturi yake, alipewa. Alipogundua siri ya kwamba Mungu nipatie mtoto naye atakuwa mtumishi wako. Na alimtega Mungu pale, maana alijua ninapompatia Samueli awe mtumishi atanifungulia tumbo na nitazaa na wengine. Bwana Yesu asifiwe. So unapofanyia Mungu kazi, unapofanya utumishi wa Mungu, kuna mazao yanaendelea, si lile moja. Kuna mazao. Yeye alisema hili nampa Mungu, akijua tumbo limefunguliwa. Na kunayo nguvu katika ukuhani kwa mchungaji ambaye amesimama, anayesimamia kanisa lake. Nisomee Waibrania 30:17.
Waebrania
30:17. 13:17.
Waebrania 13:17 inasema,
13:17.
Waebrania 13,
17.
hakuna 13.
13.
Chapter 13 verse 17.
Na kuna mtu anasema 30. 13:17 inasema, watiini viongozi wenu na kujinyenyekeza chini ya mamlaka yao, kwa maana wao wanakesha kwa ajili yenu kama watu watakaopaswa kutoa hesabu. Watiini ili wafanye kazi yao kwa furaha, wala si kwa mzigo, maana hiyo haitakuwa na faida kwenu.
Bwana Yesu asifiwe. Bado tuko kwa Hana. Hana amekuwa akienda akilia pale kwa nani? Kwa madhabahu. Na tunaona siku ambayo Bwana alipojua maana ya utumishi ya kwamba Mungu ukinipatia mtoto atakutumikia. Si kila siku alikuwa akienda pale kwa madhabahu. Kuhani alikuwa ama hakuwa? Lakini tunaona pale kuhani akamuuliza, kwani umelewa? Akamwambia hapana, nalilia Mungu wangu. Kuhani naye akamwambia, Mungu akupe haja ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Utumishi bado kunayo nafasi katika utumishi ya kuhani. Maana tumeambiwa wanakesha kwa ajili ya nani? Wewe umelala huko unafukuzwa na simba, mtumishi yuko kwa madhabahu anakuombea. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaenda ukifanya mambo yako huko, mtumishi yuko kwa madhabahu anafanya nini? Utumishi. Na ndiposa unaona Hana alipoambiwa na kuhani, Mungu akupe haja ya moyo wako, si aliipata? Si aliipata? Tufanye utumishi kwa kuhani zetu. Tufanye utumishi kwa wenye madhabahu. Utumishi sisi si kwa, yaani tufanye utumishi.
Sijui mnanielewa? Mnanielewa? Tusiachie mtumishi kazi ngumu, mchungaji. Tunapotumikia Mungu, hawa ni viumbe ambao wameweka kutusaidia. Maana Ana alikuwa akienda akiomba, lakini kuhani alipomwambia Mungu akupe haja ya moyo wako.